Halo. Tafadhali njoo mara moja huko nyumbani. Hapana, hapana. Hapana, hakuiti shemeji yako ila nakuita mimi. Okay, sawa. Dakika 2. Mama anakuja. Oh, karibu Peter. Karibu sana. Karibu ndugu.
Asante. Mama.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Naendeleaje?
Safi kabisa.
Familia?
Ah, familia jambo, sijui nimeshuka shambani.
Salama, karibu.
Asante.
Mama, rafiki yangu ambaye nimekuambia ndio huyu. Sasa atoe maelekezo kidogo, msikilize.
Haya, asante.
Mama, ni ukweli hizo taarifa za Mariamu. Amepotea katika mazingira ya utatanishi sana.
Sikilizeni nyie, yaani nyie msinifanye nini kama mtoto mdogo. Naomba mumrudishe mtoto. Kwanza wewe huyu unaedi. Huyu unaedi.
Huyu ni blaza wangu.
Blaza wako?
Ndio.
Kwa maana alipopotea mtoto nyie mlikuwa wapi?
Tulikuwa pamoja, lakini sisi hapa tulitoka, tulikuwa nje ya nchi.
Ni sawa ile swala, lakini mliporudi nyinyi mmelichukuaje ile swala? Mlipiga simu polisi? Mlienda kwenye vyombo vya habari? Mmewaulizia majirani hapa karibu?
Mama, kiukweli yani ili swala mimi sijatoa taarifa polisi.
Kwa nini?
Nilijitahidi sana nitafute uchunguzi kwanza, kama itashindikana kumuona mwanangu, unaona, kama itashindikana kumuona mwanangu ndipo niende polisi. Lakini mke wangu mundani, mama mwanao, mama mwanao.
Ana haki kwa sababu wewe ufuatilii. Kwani wewe uchunguze, wewe ni polisi? Kwa nini usiende polisi? Kwa nini usiwaite wanayejua maana ya kuchunguza mpaka akamjua mtoto yuko wapi?
Mama, unajua sisi ni binadamu. Binadamu anakosea. Kwa hiyo mama, naomba yani utusamehe kabisa
Kwa kutoa taarifa polisi mapema.
Ndiyo.
Sawa mama, lakini
Ukusamehe wewe si upo hai, mwenzio unajua wapi yuko?
Sawa, mimi nipo hai. Ndio hivyo.
Hilo mimi sikubaliana nalo. Hapo mkitaka tukubali, sisi hapa tunatafuta polisi.
Mama, basi utaweza tu ukampigia polisi ili tusaidiane, tushirikiane juu ya kumtafuta mtoto, si ndio?
Kwa nini wewe kama mzazi haukutoa taarifa mapema polisi?
Afande, ya mimi sikuweza kutoa taarifa mapema kwa sababu nilihitaji kwanza nimtafute mtoto wangu, sio kwamba tu yaani muda mfupi tu kumtafuta mtoto na nitoe taarifa polisi. Kwa hiyo nilikuwa najipa muda kwamba niweze kumtafuta kwanza kwa shangazi yake, unaona, ndipo baadaye nifike hospitali. Nikitoka kama hospitali nitamkosa, basi nipitie wapi? Vyombo vya habari.
Yaani hapo ikibidi wewe utoe taarifa mapema, kwa sababu hiyo sio kazi yenu, hiyo ni kazi ya kwetu sisi hapa. Na je, siku aliyopotea mtoto alivaa nguo rangi gani? Na labda awe nao picha yake.
Sawa afande, mimi nimekuelewa kama ulivyotangulia mwanzo kwamba tunahitaji tushirikiane. Kwa hiyo niko pamoja na hiyo picha ambayo umeniambia, mimi nitakupa pia, nitakupatia.
Haya, asante kwa ushirikiano wenu.
Kwa hiyo nitarudi tena siku nyingine. Kwa asanteni sana.
Ah, asante.
Mama, mimi natoka.
Asante, lakini ukienda usisahau hili swala, maana huyo ni binadamu.
Asante. Blaza, tuongee.
Ndio. Ah, asante bwana.
Lakini akirudi shemeji salamu zake.
Haya, asante. Siku mwema.
Asante.
Binadamu, binadamu kweli ni wabaya, unaweza ukatunza siri, siri yake ikavunjika. Mama, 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 mama. Milanzi tuna siri, Sam kavuruga siri, siri yangu, siri, siri yangu. Unaweza kumpa mtu siri yako, yeye akavuna siri, siri yangu, siri, siri yangu.
Doctor, senhor enfermeiro, me permita para eu levar meu doente.
Sim. Mas eu sei o quê?
Que
Eu sei o quê?
esse é o meu cunhado. Então, a minha ideia, como ele sofreu, é para eu levar para ele no curandeiro, né?
Sim, sim. Sim, sim.
Tradicionalmente, são takatuka, porque estou a ver o estado como está. Está a ver como o estado está?
Sim, sim. Sim, estou a ver, estou a ver.
Preciso mesmo, preciso carregar esse meu cunhado para um curandeiro.
Mas sim, sim, mas não será possível porque ele sofreu muito parte da cabeça. Então não será possível você lhe levar para no curandeiro.
Não, senhor enfermeiro, eu disse, já falei, quero carregar a minha familiar para um curandeiro. Isso que você está a dizer, eu não quero, não preciso. Eu, meu cunhado, vou tirar daqui para um curandeiro.
Sim, papá, nós te entendemos a você, mas não será possível porque o seu cunhado está mal.
Mas é minha familiar, é minha familiar.
Sim, eu sei que é o seu familiar, mas não será possível.
É? Eu quero carregar para no curandeiro, no tuca-tuca.
Sim, papá, se você quer levar o seu cunhado para casa, leva ele lá, mas eu não estou a fazer ideia, não, tipo, não te conselho com isso. Porque eles, basta chegar em casa, eles serão maluco mesmo, não vai ter nada na cabeça. Então, não faço ideia, faça aquilo que você entende. Para mim já é.
Tá bom, obrigado. Eu vou levar, carregar para casa.
Sim, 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 sim,
Vou no curandeiro. Ouviu, papai? Eu vou no curandeiro. Se você está me proibir, eu estou a carregar assim, para casa no curandeiro.
sim.
No takatuka.
Ok.
Estou a carregar para no takatuka.
Sim, sim, sim.
Tá bom, obrigado. Se você disse que eu posso fazer o que eu quero, já decidi.
Ok, não faço ideia, papai. Não faço ideia, não faço ideia. Faça aquilo que você entende, papai. Eu já terminei.
Obrigado. Obrigado. Mas venha tirar isso aqui, eu não vou saber como tirar.
Ok. Não, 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 não posso, não posso.
Eu não vou saber como tirar isso aqui.
Faça a sua ideia, faça aquilo que você entende. Eu já terminei o meu trabalho.
Mas como? O meu cunhado está a sofrer assim.
Já terminei o meu trabalho, papai. Não vou fazer mais isso. Tá?
Mama,
Kuna nini tena mwanangu Milanzi?
mama, shika kwanza mama, twende.
Kuna nini?
Nitakuhadithia mwana.
Kuna nini tena?
Pole pole mama.
Kwani mtoto kaumia hivi?
Nitakuhadithia.
Kuna nini Milanzi mtoto? Milanzi, niambie mwanangu kafanyaje mimi?
Mama. Mama, hii taarifa nimekuwa ghafla sana.
Niambie, niambie Milanzi, kumekuwaje? Maana unieleweshi, kwani kuna nini?
Basi yaani shemeji yangu nimemkuta yaani hospitali. Sawa. Mimi nikamuomba ili yaani nimlete hapa nyumbani.
Niambie, mbona sikuelewi bado?
Mama, sasa kipi usichonielewa mimi mama? Mama, hata mimi pia naumia. Yaani na shemeji yangu mfanye garini, hata mimi pia naumia mama. Wewe mama subiri. Mimi huyu nimemtoa hospitali. Sawa? Nimemtoa hospitali kwa niaba kwamba tumpeleke kwa mganga. Sawa? Mama, lengo kubwa tumpeleke huyu shemeji yangu kwa mganga sababu ni maradhi.
Niambie Milanzi, kuna nini? Niambie kuna nini? Imekuwaje? Mbona mtoto katoka asubuhi?
Mama, mama. Subiri basi. Hata mimi mama, yaani taarifa yenyewe imekuja taarifa yaani ya ghafla mama. Mama, mama, subiri basi nikwambie kitu kidogo. Mama, subiri nikwambie basi kidogo.
Niambie Milanzi, mtoto, niambie.
Mama, hii taarifa imekuja ghafla. Mimi huyu nimemtoa hospitali. Mama, kaa pale kwanza basi. Nikusimulia jinsi ilivyokuwa. Tafadhali mama, amka. Amka mama, pole pole. Pole mama. Basi mama, basi mama. Mama, sasa ukilia na mimi utaniumiza mama. Eh?
Milanzi, juzi mwanangu, juzi mjukuu wangu, leo mwanangu Milanzi, kuna nini?
Mama, basi subiri basi mama, subiri.
Kuna matatizo wewe Milanzi?
Mama, sikiza nikwambie mama. Tafadhali mama. Basi mama, basi mama, basi. Mama, mama, subiri basi mama. Usijali. Taarifa iko hivi. Sawa. Mimi nimepewa taarifa kwamba Bashiri yuko.
Kwani una matatizo gani Milanzi? Mbona kila siku matatizo ya kutokea wewe tu? Mimi namtaka mwanangu mjukuu wangu, mbona una matatizo Milanzi, kuna nini?
Mama, Bashiri yule nimemkuta tayari kashahudumiwa tayari na daktari. Lakini nikamuomba daktari ili nimchukue nimlete nyumbani. Nikuta shemeji yangu tayari kashahudumiwa. Nikaomba ili nimchukue nimlete hapa nyumbani ili twende, yaani kwamba tumpeleke kwa mganga.
Kwa mganga? Hivi unaelewa vizuri wewe? Umpeleke kwa mganga ili iweje?
Lakini mama,
Kwa mganga. Juzi kapotea mtoto hujatafuta polisi. Leo huyu anaumia unamrudisha hospitali. Hivi unajielewa vizuri?
sasa mama, kaka yangu
Milanzi, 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 sikuelewi hata mara moja.
mama.
Hakuna cha mama mama mama, mimi sikuelewi, sijakuelewa hapa hata kidogo. Inabidi unieleweshe vizuri hivi nielewe. Nitaelewaje juzi lingine leo lingine, nitaelewaje mimi?
Lakini mama, lakini mama,
Cha lakini nini? Cha lakini nini? Mbona lakini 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 hiyo iko wapi? Chachoka na stori za lakini. Huyo leo mtake utamtibu, utake mtamtibu, nataka apone. Lakini lakini nimechoka na stori za lakini. Huyo leo utamtibu, utake utamtibu, sitaki utamtibu.
lakini mama, mama, haya majanga yanakuhusu sote mama. Sasa.
Hivi Mwanamisi mpenzi wangu, kwani wewe na Frashko kinaendelea nini?
Eh, bana kelele. Lala bwana.
Mamtu,
Abeba.
Vipi za mamko mamtu?
Safi tu.
Mbona nimefika mezani sijakuta mazingira ya msosi?
Nilikuwa nafanya usafi, nikimaliza nitakuandalia. Kila siku nenda kwa Milanzi, kwani hauna muda wa kukaa na mimi hapo nyumbani?
Basi kipenzi changu, ila kumbuka hii nyumba imetujengea yeye Milanzi.
Hata kama ametujenga hii nyumba, ndio kila siku uende kwao?
Ah, ndugu yangu.
Binadamu, binadamu kweli ni wabaya, unaweza ukatunza siri, siri yake ikavunjika. Mama, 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 Milanzi ni tuna siri.